Baada ya muda mrefu King Kiba kukaa kimya kwenye mahusiano ya kimapenzi, sasa hivi amemtambulisha mpenzi wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Esther Michael, ama kwenye Instagram anatumia kama Melody_BYT. Bana, King Kiba sasa hivi yuko Nigeria na ambapo yuko kwa ajili ya kukamilisha albamu yake mpya kabisa ambayo ina zaidi ya wasanii mbalimbali wa Nigeria ambao wanafanya vizuri kinoma noma kwenye mziki wa Afrobeat. Lakini pia jamaa kuna story nyingi sana za mahusiano ya kimapenzi na jamaa amekaa kimya kinoma noma kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kwenye mahusiano yake kimapenzi. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, sasa hivi jamaa atakuwa yuko na nani katika mahusiano yake ya kimapenzi? Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zikaanza kwenye huku na huku watu kutafuta, ndipo ambako wakakuja kushtukia hiki ambacho kimekuwa kimetokea kwenye Instagram page yake ya Official King Kiba, ambapo alimposti mrembo huyu mzuri kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Melody_BYT ama Esther Michael, ambaye ni mrembo mpya kabisa kwenye masikio ya Watanzania, ama kwenye skendo hizi hatujawahi kumsikia mrembo huyu. Inawezekana kwamba Kiba, watu ambao wanakuwa na addict nao katika mahusiano ya kimapenzi basi ni watu ambao hawakuwahi kusikika na skendo yoyote ile mbovu, na mwisho wa siku huyu mrembo bana anaonekana kabisa atakuwa ni anawezekana akaolewa na Kiba kabisa kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Unajua bwana Official Kiba mpaka amposti mrembo ama mtoto mzuri kwenye Insta story yake ni kitu kikubwa sana, na jamaa unavyojuaga kwamba ye huaga yuko lil kinoma noma, yani kama anaona kabisa huyu wa kupita naye basi huaga hangaiki kabisa. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya kikawapa maswali mengi sana washikaji ama Watanzania kulingana na kile ambacho kimetokea, na watu wakajiuliza maswali mengi sana, vipi kuhusiana na Amina ambaye alikuwa ni mke wake. Lakini mwisho wa siku Mama Kiba pia alinyosha maelezo na akasema kwamba mkwe wake ambaye ni Amina yupo likizo katika masuala ya mapenzi, yani amepata likizo ya mapenzi. Kwa hiyo ikawapa maswali mengi sana, kuna likizo ya mapenzi katika mahusiano ya kimapenzi, yani kwamba Official Kiba inawezekana kwamba alitofautiana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Amina, na mwisho wa siku wakaamua kupeana labda talaka ama kupumzishana. Unajua kwamba kuna nyakati nyingine neno talaka linatumika kama mnaweza kumpa mpenzi wako ama mke wako ukamwambia kwamba nenda nyumbani ukajirekebisha hiki na hiki. Sasa sijajua ni nini ambacho Amina alimfanyia Alikiba mpaka Alikiba akafikia hatua ya kumwambia kwamba arudi kwanza kwao atulie, alafu mipango mingine iendelee. Kwa hiyo Mama Alikiba alinyosha maelezo na kusema hivyo, lakini pia alizungumza na kusema kwamba yeye hana tofauti yoyote na mkwe wake, kama vile ambavyo kwenye mitandao wanavyozidi kuzusha na kusema kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Mama Kiba pamoja na Amina. Kwa hiyo alinyosha maelezo na kusema hivyo, lakini pia kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza kwa nini mtu mzima Alikiba anashindanishwa sana na Mondi, na upi utofauti kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa leo nakupa majibu yote. Unajua kwenye utofauti kati ya Alikiba ni kwamba kulingana na kile ambacho anakifanya. Hebu tuanzie bana katika masuala haya ya mahusiano. Unajua Mondi ni mtu ambaye anaweza akaposti vyovyote vile ambavyo anajisikia, lakini sio kwa Alikiba. Alikiba huaga anafikiria mara nyingi nyingi, yani kabla kumposti mpenzi wake mpya huaga anafikiria sana. Lakini pia kwenye hili swala la familia unaona kabisa mamake Alikiba kwanza anasema kwamba yeye huaga haoni cha muhimu kabisa kwenye mitandao ya kijamii hususan katika Instagram, kwa sababu yeye huaga haoni cha maana kabisa ambacho anaweza akajifunza. Kwa hiyo yeye yuko tofauti kabisa kwenye kutumia mitandao hii ya kijamii. Lakini tunamwona Mama Dangote, yeye yuko kipaumbele kabisa kwenye kutumia mitandao hii ya kijamii, na inawezekana basi kwa asilimia kubwa sana inamuingizia pesa kulingana na kile ambacho anakifanya, kwa sababu yeye anafanya biashara ya kuuza nguo kupitia Instagram page yake. Kwa hiyo huu ni utofauti mkubwa sana. Lakini pia unaweza kukuta Mama Dangote anaweza aka reply comment ya mtu kulingana na kile ambacho kinatokea, labda kama kujibizana naye anaweza akajibizana naye, kama kumtukana anaweza kumtukana. Lakini hii tofauti sana kwa Mama Kiba, kwa sababu Mama Kiba hatukuwahi kusikia hata siku moja labda amemjibu shabiki kwenye Instagram page yake. Kwa hiyo hii pia inaleta utofauti mkubwa sana. Lakini pia hata dada wa Diamond Platnumz lakini na dada wa Alikiba ni tofauti kinoma noma. Zabibu hayuko na skendo nyingi sana, hata ukiangalia katika mahusiano yake hatujamsikia sana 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 sana, lakini ukimsikiliza Esma Platnumz kila siku unaweza kumsikiliza na story mpya kinoma noma, hasa katika mahusiano ya kimapenzi, na hii imekuwa ikiwatofautisha sana kati ya Zabibu pamoja na Esma Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma ambayo unaweza ukayatofautisha tu Utofauti kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwenye maisha yao halisi kabisa. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, lakini pia Mama Kiba aliwahi kunyosha maelezo na kusema kwamba mwanae Alikiba alianza kupenda mziki akiwa na miaka 7, na jambo hili bana lilikuwa ni la kitofauti kinoma noma, kwa sababu mtu akiwa na miaka 7 anakuwa ni mdogo kinoma noma. Kwa hiyo ni miaka ambayo labda mshikaji alikuwa ameandaliwa kuwa king wa mziki wa Bongo Flava tangia zamani. Na pia unapozungumzia miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, hutaacha kumtaja Alikiba. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba alikuwa anapenda mziki akiwa na umri wa miaka 7, basi inawezekana kwamba aliandaliwa kuwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava tangia zamani. Lakini pia ni kunyoshea maelezo kuhusiana na hii ya kusema kwamba jamaa Alikiba, namzungumzia mama yake, aliwahi kuhudhuria katika show za Alikiba mara 3 tu, yani tofauti na Mama Dangote vile ambavyo alikuwa akihudhuria show za mwanae. Yani Mama Dangote amehudhuria show nyingi sana za Diamond Platnumz kuliko Mama Kiba. Kwa hiyo Mama Kiba amehudhuria show kama 3 hivi, na sababu zake za msingi kusema kwamba yeye sio mtu wa hivyo, yani sio mtu wa show na nini na nini. Kwa hiyo hii inaweza pia ikawatofautisha kati ya Mama Dangote pamoja na Mama Kiba. Lakini pia Mama Dangote ni mtu ambaye anaonekana kwamba ni mtu ambaye yeye ni mtu wa kwenda club na nini na nini. Hata kuna picha ambayo aliwahi kupost na akasema kwamba hiyo picha aliyokuwa post alikuwa anaonekana yuko na mimba, na akasema kwamba hapo alikuwa na mimba ya Esma Platnumz. Lakini pia muda huo huo at the same times alikuwa anatoka huko club na nini na nini. Kwa hiyo unaweza kaona utofauti wao hapo pia katika hilo swala. Lakini pia kuna hii issue ya Kiba kutumia YouTube yake ya zamani ya Alikiba, kwa sababu alikuwa anatumia King Kiba, lakini sasa hivi anatumia Alikiba, na hii ikawapa maswali mengi sana watu na wakajiuliza mengi sana kuhusiana na hichi. Je, kuna nini ambacho kilitokea mpaka akaunti hiyo labda akawa haitumii tena? Na kuna story nyingi sana watu wakazihusisha, lakini pia watu wakawafananisha kuhusiana na hii YouTube account ya Alikiba pamoja na Zuchu. Na ukiangalia tu Zuchu ni msanii mpya kabisa, lakini amemshinda Alikiba kwa subscribers pale YouTube. Lakini pia Alikiba kuanza kutumia hii akaunti yake ya Alikiba, sijajua ni nini ambacho anawaza, lakini pia watakuhusisha labda kwa ajili ya anaona kwamba ile akaunti yake ya King Kiba amepitwa vingi sana, lakini pia labda kuna manufaa ambayo hayapati kupitia ile akaunti, lakini labda hii akaunti pia ya Alikiba labda ilipotea na ameirudisha tena. Kwa hiyo maswali mengi sana ambayo wanajiuliza Alikiba, watu mashabiki wa Alikiba, lakini mwisho wa siku hii ya kusema kwamba amemtambulisha mpenzi wake mpya, hii ndio imeibua maswali mengi sana, lakini pia zogo limekuwa jingi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ukimwangalia mrembo huyu ni mrembo mzuri sana, lakini kwa namna ambavyo Alikiba anavyoendesha maisha yake, watu wakaona kwamba Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye anapenda wanawake ambao wanajiheshimu kinoma noma, lakini huyu tumeona ni mtu fulani hivi, hata picha zake hata posti zake ukimwangalia mrembo Esther Michael unaona kabisa ni mwanamke fulani hivi wa kudamshi na nini na nini, lakini ndio hivyo ambayo vinazidi kutokea. Kwa hiyo mchongo mzima umekamilishwa na Kim Media. Asante sana kwa kuchagua, lakini pia nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu hii ni yako kabisa. Tunakumilikisha mwaka 2021. Hakikisha unashare na washikaji zako kwa kile ambacho unakitazama, pia nao waweze kupata fursa na nafasi nzuri kabisa ama nafasi sahihi ya kutazama kile ambacho wewe unakitazama kupitia Kim Media, si ndio? Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana.